Akili iliyobeba matokeo. Na tutaanza na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 1:13.
Jitwalieni watu wenye akili na fahamu.
Hapo kwanza nasema jitwalieni watu wenye akili na fahamu.
Amina.
Aha.
Watu wanaojulikana.
Watu wanaojulikana.
Amen. Kwa kadiri ya kabila zenu.
Kwa kadiri ya kabila zenu.
Nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu.
Amesema nitwalieni watu wenye
akili na fahamu.
Alafu mbele
watu wanaojulikana.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kinachohusiana na akili inayoleta matokeo. Lakini kabla sijakwambia, nataka ujifunze sentensi hii ina maana gani. Kuna vitu vitatu hapo nimeviona ya kwamba akili, ufahamu, lakini cha tatu watu maarufu.
wanaojulikana, Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote ngoja nikwambie, ukitaka uongozi uwe na vitu hivyo vitatu. Haujawahi kuona kwenye mtaa wenu mmechagua mtu kwa sababu ya umaarufu wake? Si ndio? Haujawahi kuona mtaani mmechagua mtu kulingana na akili aliyobeba? Hamjawahi kuchagua mtu kwenye eneo lenu au kwenye jumuiya yenu kutokana na kile alichokibeba. Inawezekana ni ufahamu alionao. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna vitu vya wewe kujifunza uvibebe. Hakikisha unakuwa mtu maarufu, unakuwa na ufahamu wa mambo fulani, au unakuwa na akili. Zaburi ya 14 mstari wa 2.
Toka mbinguni Bwana
Toka mbinguni Bwana
aliwachungulia wanadamu,
aliwachungulia wanadamu
aone kama yuko mtu mwenye akili,
aone kama yuko mtu mwenye akili. Mungu anatamani kupata watu wenye nini? Wenye akili. Kuwapa maono watu au namna ya kuzungumza nao inategemea na akili uliyoibeba.
Amina.
Ile akili ambayo umebeba ndio Mungu anajaribu hivi, huyu nimpe haya maono, amebeba akili gani? Mwanzo 41 mstari wa 33 na 39. Kuna kitu nataka pale usome tukione.
Mwanzo 41:33.
Hey.
Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
Ndio.
39.
39.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Amemwambia. ndio, Ndio.
Amen.
Mwambie jirani yako, akili iliyobeba matokeo.
Akili iliyobeba matokeo.
Angalia, Yusufu anatafsiri ndoto ya Farao. Anamwambia Farao. Farao alikuwa hajui mambo ya kiroho. Apate mtu atakatafsiri ile ndoto yake. Anamwambia kwamba hivi, Farao, baada ya haya niliyokuambia, tafuta mtu mwenye akili. Na Farao hata kuumiza kichwa, akasema kama umeweza kung'amua fumbo la Mungu, wewe ndio una akili kuliko watu wote hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa, unajua waziri mkuu alimpata kwa sababu gani? Ni maarufu. Yusufu hakuwa maarufu, ila alikuwa ana akili. Sema kuanzia leo, Mungu anibariki, niwe ili niweze kufanikisha mambo yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo Mungu anibariki na akili niweze kufanikisha